Mheshimiwa Mwenyekiti, wangapi tuko tayari kumpokea sasa? Piga vigelegele, nyanyua mikono, hakikisha kule mnamuona wote. Mpo tayari sasa? Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Taifa, karibu sasa uzungumze na hadhira hii kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Asante, asante mwenyekiti wa kanda. Ikungi mpo? Tunataka wasikilize kule juu kule Ngongwa Mafwahe. Ikungi mpo? People! People! Asante sana Ikungi, asanteni sana. Sasa ndugu zangu wa Ikungi na wazee wangu wa Ikungi na wadogo zangu, na waombeni, kwa sababu sisi tuko nyumbani, tuwakaribishe hawa wageni wetu, tuwakaribishe hawa wageni wetu ambao wametoka kila kona ya Tanzania kuja kuwa nasi leo. Tuwakaribishe waliotoka Tarime kama mwenyekiti wa kanda ya Serengeti Mheshimiwa Ngoto. Tuwakaribishe waliotoka Tunduma mpakani na Zambia. Tarime iko mpakani na Kenya. Tuwakaribishe waliotoka Tunduma mpakani na Zambia kama nimemwona Mheshimiwa Haonga na kaka Mdude Nyagali, niliwaona mahali. Tuwakaribishe waliotoka Tanga, nimemwona Mheshimiwa Josepha Komba yuko mahali fulani, asante. Tuwakaribishe waliotoka mkoa wa Katavi, nimemwona Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa Roda Kunchela, na mmewaona waliotoka Iringa na Njombe kama Mheshimiwa Rose Maemba na kaka Kitiga. Tuwakaribishe waliotoka Dar es Salaam, hao wako wengi sana. Waliotoka Dar es Salaam, hebu naomba mnyoshe mikono. Tuwakaribishe waliotoka Morogoro kama mwenyekiti wetu wa kanda Mheshimiwa Devota Minja, na waliotoka karibu na sisi hapa Dodoma kama Mheshimiwa mwenyekiti wetu Aisha Madoga. Wakaribishe waliotoka Mwanza kama katibu wa kanda Zakaria Obadi na Baba Tundu Lissu aliyetoka Sengerema na Neema Chongai aliyetoka Geita. Tuwakaribishe wote wageni wetu Ikungi, tuwapigie makofi. Wa Chadema hatuna mwenyekiti wa kijiji hata mmoja, hatuna hata mmoja, na sidhani kama tuna mwenyekiti wa kitongoji hata mmoja, na sidhani kama tuna mjumbe wa halmashauri ya kijiji chochote hata mmoja. Miaka 10 iliyopita Tulipofanya uchaguzi kweli mwaka 2014, miaka 14 iliyopita, kwenye hili jimbo letu peke yake lenye vijiji 50, tulishinda wenye viti wa vijiji katika vijiji 47 kati ya vijiji 50. Tuliachia CCM vijiji vitatu tu. Kwa kumbukumbu zangu, tulishinda wenye viti wa vitongoji 288 kati ya wenye viti wa vitongoji 320 kama na kitu hivi waliokuwa wanatakiwa. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji ya vijiji au tuliacha kuhesabu kwa sababu kila mahali walikuwa wa kwetu. Hiyo ni miaka 10 iliyopita. Leo hatuna hata mmoja, kwa sababu tumeambiwa kwamba wagombea wetu hawajui kuandika na kusoma, hawajui hata kuandika majina yao sawasawa, hawajui kuandika majina ya chama chao, hawana mihuri. Tumeletewa sababu za kishenzi ajabu. Sasa tulijiita Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki kwa sababu sisi ni sehemu pekee katika nchi hii ambao tulikuwa wa kwanza kupiga marufuku michango ya unyang'anyi ambayo ilikuwa wananchi nchi nzima walikuwa wananyang'anya. Tulipiga marufuku sisi. Na leo mwenyekiti wa kanda ya Serengeti Mheshimiwa Ngoto amesema tuna migambo. Ipo kweli, na mimi nimeiona. Tulishamaliza migambo sisi tangu mwaka 2010. Leo wapo kwa sababu hatuna mwenyekiti wa kijiji hata mmoja, hatuna mwenyekiti wa kitongoji hata mmoja, hatuna mjumbe wa halmashauri ya kijiji hata mmoja, hatuna mbunge. Tuna diwani mmoja katika kata 13 za jimbo letu, na peke yake hawezi kitu. Leo migambo wamerudi kwa sababu ya uchaguzi, aina ya chaguzi ambazo zilikuja baada ya 2015. Sasa niliyoyasema ni ya vijiji. Mwaka 2015 tulipofanya uchaguzi mkuu kwenye jimbo hili, inazungumza kwa wageni, wenyeji tunafahamu, au sio? Kwenye kata 13 za jimbo letu tulishinda madiwani kata 10. CCM walipata kata 3 tu. Na ubunge tulishashinda tangu 2010. Kwa 2015 wala haikuwa shida. Leo tuna diwani mmoja tu, kwa sababu katikati hapa tunaambiwa wagombea wetu wanaogombea udiwani hawajui kusoma, hawajui kuandika majina ya Chadema, hawajui kujaza fomu. Tunaletea sababu za kishenzi kabisa ili watu wetu waenguliwe. Sasa nataka leo, nimeanza na haya kwa sababu nataka leo tuzungumze habari za chaguzi za nchi hii. Nataka tuzungumze habari za chaguzi za nchi hii, ili tunaposema twende hivi, rafiki ajue kwa nini tunaenda hivi na adui afahamu kwa nini tunaenda hivi. Kila mtu afahamu, kusije kukawa na mtu ambaye anasema tunaenda hivi kwa nini. Lazima kila mtu aelewe Kwa nini tunafanya maamuzi ambayo tunayafanya. Ndugu zangu, sisi tuliokuwa wakati wa Mwalimu akiwa rais, na mimi nilikuwemo, bwana. Naitwa mzee sasa hivi, na mie wanangu wanaita wewe mzee vipi? Sasa wakati wa Nyerere, kwa sisi tuliokuwa watoto au vijana wakati wa Nyerere au watu wazima, tulikuwa tunaambiwa hivi na Mwalimu Nyerere, ili tuendelee tunahitaji vitu vinne. Tukaambiwa kitu cha kwanza tunahitaji watu, tuna watu, au sio? Tukaambiwa kitu cha pili tunahitaji ardhi, tuna ardhi kubwa sana nchi hii. Tukaambiwa kitu cha tatu tunahitaji siasa safi. Tuliambiwa tunahitaji siasa safi. Na tukaambiwa kitu cha nne tunahitaji uongozi bora. Hayo mawili ya mwisho, siasa safi na uongozi bora, ni masuala yanayohusu uchaguzi moja kwa moja. Kama siasa sio safi, kama
na viongozi wasipokuwa bora, mkiwa na watu na mna ardhi, itakuwa kazi bure. Umaskini utawahusu kwa sababu siasa yenu ni ya hovyo na viongozi wenu ni wa hovyo. Kilio cha nchi hii, maangamizi ya nchi hii ni hayo mambo mawili: siasa safi, uongozi bora. Na yana uhusiano wa moja kwa moja na uchaguzi, kwa sababu mfumo wa siasa ndio unaotengeneza utaratibu wa uchaguzi, na utaratibu wa uchaguzi ndio unaofanya tuchague viongozi wema au manyang'au. Siasa safi, uongozi bora. Sasa ndugu zangu, nianze na la mwisho la uongozi bora. Nimesema 2015, 14 tulichagua wenyeviti wa vijiji karibu wote isipokuwa watatu. Na katika nchi nzima, katika nchi yetu nzima ya Tanzania, tulikuwa na wenyeviti wa vijiji maeneo mengine zaidi ya 4,800 huko. Hatukuwafikia CCM, ni kweli. Tusiseme uongo. Hatukuwafikia CCM. Vijiji viko 12,000 na mamia. 4,800 na ushee vilikuwa vya kwetu. Walichaguliwa na wananchi kwa uchaguzi ambao haukuwa na mizengwe kama huu wa juzi. Na wenyeviti wetu kwa sababu walichaguliwa sawasawa, walifanya kazi sawasawa kwa wananchi wao. Ukipigiwa kura ya kweli na watu wako, huwezi ukawa nyang'au. Kama hujapigiwa kura kabisa, Utaachaje kuwa nyang'au? Unaingia madarakani, huna baraka za wananchi, utaachaje kuwa nyang'au? Kwa tulikuwa na wenye viti nchi nzima 4800 na ushe. Hapa kwetu Ikungi, Singida Mashariki, 47 kati ya 50 walikuwa wa kwetu. Nchi hii ilipoa, watu wakatengeneza pesa, waliotengeneza pesa, wenye kufuga wakafuga, wenye kujenga wakajenga, watu wakaleta maendeleo, kwa sababu walikuwa na uongozi bora waliouchagua. Miaka 10 hao tulionao wameingizwa kwa mtutu wa bunduki. Sasa nyie watu wageni wetu, mimi nilikuwepo hapa uchaguzi wa mwaka jana Novemba, nilikuwepo hapa. Nafikiri sisi tulikuwa na wagombea wengi kuliko jimbo lingine lolote nchi hii. Ndio maana tunajiita Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki. Tulikuwa na wagombea 1225 katika jumla ya wagombea 1250. Hatukupata watu 25 tu. Katika hao 1225 walipopeleka fomu za kugombea kwa watendaji wa vijiji, kwa sababu sheria inasema wasimamizi wa uchaguzi ni watendaji wa vijiji, walikatwa panga wagombea 654. Zaidi ya nusu ya wagombea tuliokuwa nao walienguliwa. Tukahangaika hapa Ikungi siku 4 kuwakatia rufaa, tukarudisha walio wengi. Tulirudisha tukawa na wagombea kama 1170. Tukaenda kwenye uchaguzi. Hizo siku tatu hizo za kabla ya uchaguzi, hili jimbo hili lilikuwa ni uwanja wa vita. Mapolisi, wanajeshi, usalama wa taifa, yule katibu tawala yule Mzanzibari yule, usalama wa taifa yule na watu wake walikuwa wanatembea na magari ya deraya, magari ya kivita kwenye vijiji vyetu. Nasema uongo? Wanatembea na magari ya kivita, wamekuja kupigana vita na watu wanataka kuchagua mwenyekiti wa kijiji. Wamekuja kupigana vita na watu wanataka kuchagua mwenyekiti wa kitongoji. Wanakuja na nguvu ya kijeshi. Ndio maana hatuna mwenyekiti wa kijiji hata mmoja. Ndio maana hatuna mwenyekiti wa kitongoji hata mmoja. Ndio maana hatuna mwenyekiti mjumbe wa halmashauri ya kijiji hata mmoja, kwa sababu namna pekee ya kuokoa CCM ilibidi waje na nguvu kubwa ya kijeshi. Sasa hiyo haikuwa Ikungi, haikuwa Singida Mashariki peke yake, ilikuwa Tanzania nzima. Ilikuwa Tanzania nzima. Nguvu za kijeshi ili kusaidia CCM ishinde mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji na wa mtaa. Manyoni, kata ya Mkwese, walienda kuvamia nyumbani kwa mgombea mwenyekiti wa kitongoji, mapolisi usiku saa 7 usiku, mgombea wa kitongoji wakampiga risasi 4 mbele ya mke wake na watoto wake. Yule mama anasema, nimewaambia polisi na waombeni msimuue mume wangu. Amepigwa risasi 4 Akafa pale pale. Kelele ikawa kubwa, wakasema wamewakamata sijui nini nini nini, wamewaachia wote. Kwa ili ishinde, ili CCM ishinde kitongoji, inabidi waue. Na hiyo habari ya mauaji ilitokea Tunduma, ilitokea Temeke, Dar es Salaam. Wanaua watu ili waweze kushinda uchaguzi wa mtaa. Hawa mapolisi wote hao siku ya uchaguzi walikuwa wanatembea na kura feki. Magari ya halmashauri, magari ya halmashauri, magari ya polisi, magari ya serikali yanatembea yamejaza masanduku ya kura feki ili CCM ishinde. Wanatumia nguvu, wanapiga watu mabomu ya machozi, wanapiga watu risasi, wanakamata watu na kuwafungulia makesi makubwa makubwa ili CCM ishinde uchaguzi wa vijiji na mitaa. Hiyo ndio habari ya uchaguzi wetu wa Tanzania leo hii. Sasa nimewaambieni, miaka 10 iliyopita tulikuwa na wenyeviti wa vijiji zaidi ya 4800. Leo hii rasmi ya TAMISEMI ya mkwe wa mama, kwa mujibu wa taarifa rasmi za TAMISEMI, nchi nzima Chadema tuna wenyeviti 47 tu. Kwa upande wa mitaa, nchi nzima hii ina mitaa zaidi ya 4600 na ngapi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya mkwe wa mama, Chadema ina mitaa 36 tu. 36 tu. Na wanataka wananchi waamini kwamba hawa wenye viti 87 wa vijiji na wa mitaa 36 hao ndio haki ya Chadema. Hao wametokana na jeshi la polisi, majeshi ya nchi hii, usalama wa taifa, migambo, walimu, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, mkurugenzi, afisa huyu katibu tawala wa wilaya, na wote wamesambazwa nchi nzima, wote usalama wa taifa watembea na mabastola all the time. Hiyo ndio namna pekee ya CCM kushinda. Ndio namna pekee ya CCM kushinda. Sasa nyie mnafahamu, haikuanza juzi, haikuanza mwaka jana. Ilianza mara baada ya 2015, mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2015. 2015 tuliwashinda sana. Mpaka leo hakuna anayejua. Ukiuliza mtu yeyote wa Ikungi hii, Magufuli na Samia walipata kura ngapi hapa, atakaye kuambia uje nikupe shilingi milioni 1. Ni hazipo. Hazipo. Hakuna mahali popote katika nchi hii ambako wanaweza wakasema Magufuli na Samia walipata kura ngapi. Za wabunge wamezitangaza za kila jimbo pamoja na jimbo la Singida Mashariki. Za rais mpaka leo hazipo. Hawakushinda. Hazipo kwa sababu hawakushinda. Walijaza masanduku ya kura feki kwa mamilioni, wanaona mpaka aibu kuyasema.
Kwa ilianza 2015, tukaenda, mnakumbuka 2018 kwenye uchaguzi mdogo Kinondoni, tukaanza kuona vitu vya ajabu, mawakala hawaapishwi. Mnakumbuka kukawa na maandamano, polisi wakaua, wakamuua Akwilina Akwilini, wakampiga binti wa watu yuko kwenye basi daladala. Halafu siku zilizofuata wakawashtaki viongozi wote wakuu wa chama. Mnakumbuka waliwalipisha mamilioni mengi ya pesa faini. Ilipokuja 2019 uchaguzi wa vijiji, wakafuta wagombea wetu wote nchi nzima. Nchi nzima hatukufanya uchaguzi wa vijiji. Ya 2020 mnayafahamu, waliengua wagombea wa udiwani, waliengua wagombea wa ubunge, walitufanyia vurugu. Mimi nilikuwa mgombea wenu wa urais, nilipigwa mabomu ya machozi na mapolisi mara tatu sehemu tofauti tofauti. 2020, 2021 Mungu akamuondoa Magufuli. Akamuondoa Magufuli. Akaja Samia. Akaja Samia, kaja na maneno matamu sana. 4R. Maridhiano. Magufuli alikuwa anatutukana hadharani, anatukana mama zetu, anatukana kila mtu hadharani. Huyu mama akaja ni tabasamu mbele kwa mbele, na picha zimepamba nchi nzima. Yaani nchi hii haina matangazo ya biashara. Matangazo yetu sio ya biashara, ni matangazo ya mama. Mara amekaa hivi, mara hivi, mara hivi. Tukafikiri hizi kauli nzuri nzuri hizi, huyu mama yuko tofauti. Mnanielewa? Akaanza kutuongelesha, tukafikiri labda kuna dili hapo. Tukaongeleshwa mwaka mzima, maneno maneno maneno, vikao haviishi. Ukiuliwa haya maridhiano, mapendano. Baada ya mwaka tukasema hebu andikeni basi, andikeni kwamba mnakubali. Tulivyowaambia andikeni, wakasema hatutaki. Na ndio ukawa mwisho wa maridhiano. Wakatukatalia kila kitu. Tukaanza kuelewa huku, kumbe ndio maana ya ile kauli inaitwa kazi, kazi iendelee. Tukaona watu wanaanza kutekwa nyara kama ilivyokuwa wakati wa Magufuli. Watu wanaanza kupotezwa kama ilivyokuwa wakati wa Magufuli. Watu wanaanza kuuawa kama ilivyokuwa wakati wa Magufuli. Hapa tulipo tuna viongozi wa Chadema karibu 10 ambao wamechukuliwa na mapolisi na usalama wa taifa. Wengine imepita mwaka hatujui waliko. Ukiachia ya mzee Ali Kibao aliyenyakuliwa kwenye basi akaenda kuuawa kinyama kabisa. Kwa huyu Samia, kazi iendelee, maana yake ni kazi ya Magufuli iendelee. Kazi ya Magufuli iendelee. Sasa tumedhihirisha hilo kwenye uchaguzi huu wa juzi. Kwa leo Leo ukisikia mtu anasema Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee, ujue ni kazi ya maangamizi ya nchi na maangamizi ya taifa na maangamizi ya wananchi. Nazungumzia habari ya uongozi bora, nazungumzia habari ya uchaguzi. Uchaguzi wa Samia wa mwezi Novemba mwaka jana hauna tofauti na uchaguzi wa Magufuli wa 2019, hauna tofauti na uchaguzi wa 2020. Kazi inaendelea. Sasa ndugu zangu, kwa nini kazi hii inaendelea? Kazi iendelee kwa sababu gani? Siasa safi. Sasa nchi huwa inaongozwa na katiba. Nchi huwa inaongozwa na nini? Sisi watu tunaoamini Mungu, kitabu chetu, vitabu vyetu ni Biblia na Kurani tukufu, au sio? Sisi wananchi, misahafu yetu, msahafu wetu ni katiba. Katiba ndiyo inayoweka utaratibu wa namna ya kuenenda sisi wananchi na wa viongozi wetu. Sasa tatizo letu la msingi ni siasa safi, ni misingi ya utawala. Hii misingi ya utawala ndio inayotuletea chaguzi za aina hii. Katiba yetu inasema hivi, ili mfanye uchaguzi, kuna kitu kinaitwa tume. Sasa hivi wanaita Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Majuzi ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulipopata uhuru ilikuwa inaitwa Tume ya Uchaguzi. Wamebadili badili majina, sawa sawa. Kuna mambo ambayo hayajabadilika hata kidogo. Uite katiba ya tume ya uchaguzi, uite tume ya taifa ya uchaguzi, uite Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kuna mambo hayajabadilika hata kidogo kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Jambo la kwanza ambalo halijabadilika ni kwamba hiyo inayoitwa tume ni tume ya rais. Mwenyekiti wa tume ni mteule wa rais, makamu wake ni mteule wa rais, wajumbe wake 7 ni watu teule wa rais. Mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndiye mtendaji mkuu wa tume ni mteule wa rais. Kwa ni tume ya rais, na rais siku zote ni mwenyekiti wa CCM na anateua tume kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake, na tume inafanya kazi kwa mapenzi yake. Hilo la kwanza, tume. Ukiweka tume pembeni, la pili ni wanaosimamia uchaguzi huku kwenye majimbo, wakurugenzi. Hawa wakurugenzi wanaosimamia uchaguzi majimboni vile vile ni watu wa rais. Wakurugenzi wote wa halmashauri ya Ikungi au wa jiji la Dar es Salaam au la Arusha au wapi, wote ni wateule wa rais, na anateua kwa mapenzi yake na wanafanya kazi kwa mapenzi yake. Ni watu wa rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM siku zote. Hilo halijabadilika. La tatu halijabadilika. Ukiacha hawa wakurugenzi, ukaja chini yao hawa wanaoitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wakati wa uchaguzi, watendaji wa kata, maafisa elimu wa kata, kina bwana mipango, wale wanaosimamia uchaguzi wa madiwani, Wale nao ni watu wa rais, kwa sababu wanateuliwa na Tume ya Utumishi, na Tume ya Utumishi yote inateuliwa na rais, na katiba inasema hao watumishi wote hao, mtu anayeweza kuwaondoa kazini, mwenye mamlaka ya mwisho kuwaondoa kazini ni rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM siku zote. Ukiachia hawa watu wa kwenye kata wanaokuja kusimamia chaguzi kwenye vijiji vyetu, waalimu, mabwana mifugo, watendaji wa kata, wa vijiji, sijui nani, wote wale ni watumishi wa serikali, au sio? Wote nao ni watumishi, ni watu wa rais, kwa sababu katiba inasema hata kama hajawateua wanafanya kazi kwa niaba yake, na rais siku zote ni mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo ukizungumza mfumo wa uchaguzi wa Tanzania kuanzia juu mpaka chini ni mfumo wa rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM siku zote. Wanaotoa ulinzi wakati wa uchaguzi hawa mapolisi hawa na usalama wa taifa na wanajeshi ni watu wa rais vile vile. Huyu mama si anaitwa amiri jeshi mkuu au haitwi hivi? Hajai kwenda hata JKT. Hajawahi kwenda JKT, lakini ni amiri jeshi mkuu. Hawa mapolisi hawa na wakubwa wao IGP na watu wake wateule wa rais, na hawa wengine wote hawa, rais akisema wanasema kauli ya rais ni amri, wanatekeleza kauli amri ya rais. Kwa kwenye uchaguzi, inapofika uchaguzi, hili jeshi linakuwa jeshi la rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM. Usalama wa taifa, usalama wa taifa wako wengi siku hizi hapa, ukianzia na katibu tawala, na ukiona katibu tawala popote, Wazanzibari wako wengi kwa usalama wa taifa watupu, makatibu tawala. Mnanifahamu? Mzanzibari anakuwa katibu tawala Ikungi. Kazi yao kwa sheria, nazungumza leo kwenye sheria, usalama wa taifa sasa wako chini ya amri ya moja kwa moja ya rais, na kazi yao ni kunyonganyonga watu, kunyonganyonga wapinzani, kufanya uchafu wote wanaofanya wakati wa uchaguzi, kwa sababu anayewaamuru ni rais. Ma DC ni wateule wa nani? Wa rais. Makatibu tarafa hawateuliwi na rais, lakini wanafanya kazi kwa niaba ya nani? Ya rais. Wakuu wa mikoa ni watu wa nani? Wa rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM miaka yote. Sasa tunapoenda kwenye uchaguzi tunatoboaje? Tunatoboaje katika mazingira hayo? Tunatendewaje haki katika mazingira hayo? Tunatendewaje haki wananchi wa Ikungi? Katika mazingira hayo inakuwaje ajabu wakifanya haya ambayo wanayafanya? Sasa zamani huko tulikotoka vyama havikuwa na nguvu sana, vyama vyetu vya upinzani hatukuwa na nguvu sana, kwa hiyo hawakuwa wanahitaji kuua watu, angalau huku bara. Zanzibar kulikuwa na nguvu ya upinzani miaka yote, Zanzibar hawajaacha kuua watu wakati wa uchaguzi hata mara moja. Sasa kuanzia 2010 upinzani umekuwa mkubwa bara, umekuwa mkubwa huku Tanganyika, Chadema imekuwa imara. Ndio maana sasa hakuna uchaguzi mkuu unafanyika bila polisi hawa, hili jeshi la mama kuua watu. Ndio maana ya mauaji ya George Juma Mohamed wa Manyoni mwezi Novemba mwaka jana. Ndio maana ya mauaji ya 2020. Ndio maana ya mauaji ya Akwilina Akwilini. Chaguzi zetu sasa, kwa sababu upinzani tumekuwa na nguvu, wanajua tunaweza tukawaondoa madarakani. Namna pekee ya kutushinda ni kutuua, ni kutumia haya majeshi ya mama kutudhibiti. CCM wenyewe hiyo kazi hawaiwezi. Nyewe watu wa Ikungi, kuna CCM hapa eh? Ikifika wakati wa uchaguzi tunakabiliana na magari ya kivita ya polisi na wanajeshi, hatukabiliani na CCM. Ndio uchaguzi wa Tanzania. Sasa tukienda kwenye uchaguzi, watu wetu wauawe, watu wetu waumizwe, watu wetu wakamatwe na kufunguliwa kesi za uongo. Tukienda kwenye uchaguzi, polisi, wasimamizi wa uchaguzi, walimu, nani, hii jeshi lote la mama hili, kazi yao inakuwa kuu moja, kuingiza kura za uongo kwenye vituo. Tukienda kwenye uchaguzi, wagombea wetu wanaenguliwa. Tukienda kwenye uchaguzi, mawakala wetu hawaapishwi, na wakiapishwa hawaingii kwenye vituo kwa sababu wanazuiliwa. Wanaambiwa mkurugenzi hajaleta majina hapa, na mkurugenzi hajapeleka majina kwa sababu akipeleka majina wataingia. Tukienda kwenye uchaguzi, wagombea wetu wakishinda, baada ya mbinde zote hizo wakishinda, polisi wanaingia kwa nguvu kama mwaka jana, wanabeba masanduku kwa nguvu, wanaenda kutangaza wagombea wa CCM wameshinda. Hii ndio habari ya uchaguzi wa Tanzania leo, ndio habari yetu ya uchaguzi wa nchi hii. Kwa sababu ya huu utaratibu wa katiba kwamba mfumo wote wa uchaguzi ni mfumo wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM. Na tume ya Warioba iliyoteuliwa na Kikwete ilisema hivi kuhusiana na huu mfumo huu. Mzee Warioba alisema katika mazingira haya rais anadhibiti kila kitu, msije mkategemea kwamba rais ataacha kuwaelekeza wote hawa kuhakikisha anashinda uchaguzi. Tume ya Warioba ilisema hivi, rais anatumia udhibiti wa mfumo wa uchaguzi kuhakikisha anashinda uchaguzi, sio kwenye masanduku ya kura, ni kwa kutumia hawa watu wake wote niliowasema. Sasa ndugu zangu wa Ikungi, ndugu zangu wa Tanzania, katika mazingira haya mimi naomba niulize, mniambie, tukienda kwenye uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi mkuu, kwa mazingira haya tutegemee nini? Tutegemee nini? Mnafikiri tutegemee nini? Tutegemee yale yale, tutegemee kazi ya Magufuli iendelee, tutegemee wapiga kura fake wataandikishwa, watoto wadogo, marehemu, Watu wengine wanaandikishwa wala hawapo, naandikisha jina. Tuna uhakika wagombea wetu wataenguliwa, ndio utaratibu wao. Tuna uhakika kwenye kampeni za uchaguzi tutafanyiwa vurugu na mapolisi na hili jeshi hili la mama. Tunajua kwamba mawakala wetu hawataapishwa, na wakiapishwa watazuiliwa kuingia kwenye vituo. Tunafahamu siku ya kupiga kura watakuja na masanduku ya kura feki, nyingine watakuwa wamezibeba kwenye mabegi yao migongoni, mapolisi, waalimu au watumishi wa tume hao. Tunajua zitahesabiwa ili kuhakikisha CCM wanashinda. Tunajua hiyo, tumeiona sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Tunajua wa ambao hawakupigiwa kura wa CCM watatangazwa ndio washindi. Tunafahamu na Mungu anafahamu kwamba hatutatendewa haki, hatutatendewa haki. Tunajua watu wetu watapigwa, wataumizwa, watauawa. Kwa twende kwenye uchaguzi ili iweje? Ili iweje? Tujiandikishe kwenye daftari la wapiga kura ili iweje? Ili iweje? Niambieni. Ili iweje? Ili kitu gani kibadilike? Ili tumridhishe nani? Nani afurahi kwamba tumejipeleka machinjioni kwenda kuchinjwa kwenye uchaguzi wa Tanzania? Tumridhishe nani? Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya yaliyotokea kwenye uchaguzi wa mitaa na vijiji wa mwaka jana, kamati kuu yetu ilikaa. Nilipoondoka hapa Ikungi, tulienda kukaa kwenye kamati kuu tarehe 2 na tarehe 3 za mwezi wa 12 kutafakari hali hii, na kamati kuu yetu ikasema kwa hali hii, kwa kazi hii inayoendelea, jukumu letu la kwanza liwe kubadilisha mfumo huu wa uchaguzi. Tupambane, nguvu zetu zote tuzielekeze kwenye kubadilisha mfumo huu wa uchaguzi. Wakikataa, tufanye kila tunaloweza kuzuia uchaguzi. Sio kususia. Nataka mnielewe. Sio kususia, kuzuia usifanyike. Sasa tutauzuiaje? Kila mtu na ajiongeze. Ikungi hapa tukilala barabarani hapa na kwingine kote wakalala barabarani, watatuua wangapi? Wataua wangapi? Tukikinukisha hasa sawa sawa. Kwa hiyo na tunasema haya mchana kweupe, tutazuia uchaguzi. Kwani sasa hivi hawatuumizi? Kwani tusipofanya hivyo hawatatuumiza? Kwani sasa hivi hawateki watu nyara? Kwani hawaui watu? Kwani hawafungulii watu kesi za uongo? Tukienda tukafanyiwa yote hayo kwa ili kuzuia uchaguzi, itakuwa na tofauti gani? Angalau tutakuwa tumeumizwa tukipigania haki.
Ndio maana tumesema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. No reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kwani wanaosimamia ni kina nani? Si walimu hawa hawa eh? Tukiwaambia ukienda kituoni hakikisha nyumbani kwako polisi analinda. Tutafika huko eh? Tutafika. Kama unaenda kutuibia kura vituoni, hakikisha nyumbani kwako umeacha gari la deraya la polisi linalinda, na walinde kila mmoja wao. Hatuwezi, haiwezekani tukaendelea namna hii. Hatuwezi tukaendelea kufanyiwa mambo mabaya namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mabadiliko gani tunayoyataka? La kwanza, hatutaki tena tume ya uchaguzi iwe tume ya rais. La pili, hatutaki tena chaguzi zetu huku majimboni zisimamiwe na mkurugenzi na watu wake. Hatutaki kwenye vijiji na mitaani waalimu au watendaji wa vijiji au wakata au watu hao wanaoharibu uchaguzi hawa wasimamie uchaguzi. Wale ni watumishi wa serikali, wafanye kazi za serikali. Kazi ya kusimamia uchaguzi ifanywe na watumishi watakaoteuliwa na tume ya uchaguzi ambayo sio tume ya rais. Mnanielewa? Uchaguzi wetu uwe kama uchaguzi wa Kenya. Uchaguzi wa Kenya hamna ujinga kama huu, hamna mambo ya kishenzi kama haya, kwa sababu kuanzia tume mpaka yule wa chini kwenye kituo sio watu wa rais. Rais hawezi akawafanya lolote, mapolisi hawezi wakawafanya lolote, na mapolisi wenyewe sio watu wa rais sana. Tumesikia mkuu wa polisi mwaka jana alimwambia rais, mimi siwezi nikapiga watu risasi. Inakuwaje? Anambia mimi siwezi nikaamuru askari wangu kupiga wananchi wanaolalamikia utawala wako, kuwapiga risasi. Kama unabisha na acha kazi. Hatutaki tena, hatutaki tena kupigwa risasi. Kwa hatutaki tena chaguzi zetu zisimamiwe na watu wa rais. Pili, hatutaki tena wagombea wetu waenguliwe. Huwezi ukaita uchaguzi ambako wagombea wengine wote wameenguliwa, wamebaki mtu mmoja. Hapo kuna uchaguzi? Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu watu wetu waenguliwe. Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu wapiga kura feki waandikishwe. Tunataka wapiga kura waandikishwe upya. Daftari la wapiga kura la nchi hii lina mamilioni ya wapiga kura walioandikishwa feki, hawapo, ni majina tu ambayo kazi yake ni wakati wa uchaguzi kujaza masanduku kwa kesi, kwa kura za wizi. Daftari la kudumu la wapiga kura liandikishwe upya na kusiwe na siri. Sasa hivi tume pekee ndio inayojua nani yumo na nani hayumo. Tunataka kila mtu ajue nani yumo na nani hayumo. Ukienda Kenya, wewe ni raia wa Kenya, ukitaka kujua Huko wanakolitunza kuna nini? Unapewa ufunguo, unapelekwa kwenye seva za tume, unaenda kuonyeshwa wapiga kura wa jimbo lako ni hawa, nchi yako ni hawa. Kusiwe na siri tena kwenye habari ya daftari la wapiga kura. Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu wagombea wa upinzani wakati wa kampeni kufanyiwa vurugu na mapolisi au na wasimamizi wa uchaguzi kwa visingizio vya maadili ya uchaguzi. Ni ushenzi mtupu. Hatutaki tena utaratibu unaosema mkurugenzi aapishe mawakala. Viapo vya siri ya wakala, siri inayo ni ipi? Wakala anaapishwa ili atunze siri gani? Kuna siri gani ya uchaguzi ambayo hatutakiwi kuijua sisi, inayohitaji wakala ale kiapo cha siri? Hatutaki tena utaratibu wa viapo vya mawakala, havina ulazima wowote. Wakala wa chama kitambulisho chake kiwe barua ya chama chake tu. Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu mapolisi hawa kuingia ndani ya vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Wanaleta kura feki. Kama ni ulinzi, walinde nje, walinde nje. Na hatutaki tena watu ambao sio msimamizi wa kituo na sio wakala na sio mgombea kuingia ingia kwenye vituo kwa sababu wanaleta kura feki. Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu wagombea ambao wameshindwa lakini wako CCM kutangazwa washindi. Hatutaki tena wakala wa kituo atoke kwenye kituo bila fomu ya matokeo ya kituo chake. Hatutaki tena uhuni kwenye uchaguzi. Hatutaki tena. Sasa haya yote ambayo nimesema hatuyataki yalizungumzwa kwenye na tume ya Nyalali kabla Chadema haijaanzishwa, kabla chama chochote cha upinzani nchi hii hakijaanzishwa. Mwaka 90 Rais Mwinyi akaunda tume ya rais kushauri twende vyama vingi au tubaki chama kimoja. Akamteua jaji mkuu wakati huo marehemu Francis Lucas Nyalali kuiongoza hiyo tume ya watu 30 wana CCM wote. Mwaka 91 tume ya Nyalali ikaleta taarifa, ikamkabidhi Rais Mwinyi taarifa. Kwenye taarifa ile tume ilisema maneno mawili juu ya huu utaratibu wa siasa safi unaozungumzia, juu ya katiba na juu ya uchaguzi. Ikasema jambo la kwanza, hii katiba tulionayo ni katiba ya CCM, haifai kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume ya Nyalali ikasema tutengeneze katiba mpya. Mwaka 91 Chadema imekuja kuanzishwa mwaka 93. Na jambo la pili, tume ya Nyalali ikasema mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa CCM. Hii tume ya uchaguzi ni tume ya rais, na kwa sababu rais ni mwana CCM ni tume ya CCM, haifai kwenye vyama vingi vya siasa. Wakapendekeza mzee Nyalali na makamishna wake kuwe na tume huru. Mimi ndio kwanza naenda chuo kikuu. Leo imepita miaka, huu ni mwaka wa 34 tangu tume ya Nyalali iseme hivi. CCM wamekataa, wamekataa.
Tumezungumza, wamekataa. Tumeomba, wamekataa. Tumebembeleza, wamekataa. Hawataki mabadiliko ya hiari. Kwa vile hawataki mabadiliko ya hiari, ukifunga milango ya mabadiliko ya hiari, unafungua milango ya mabadiliko ya shuruti. Nyie polisi huwa mnasema tutii sheria bila shuruti, sio? Sasa CCM wamekataa mabadiliko bila shuruti, tutashurutisha mabadiliko. Tutaandamana kama kuna tunataka kuandamana, tutaandamana, tutalala barabarani ikihitajika. Kama wanataka, hawataki mabadiliko kwa heri, watapata mabadiliko kwa shari. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, hatuwezi tena tukaruhusu uchaguzi bila mabadiliko. Haiwezekani tena. Haiwezekani tukaenda tena kwenye uchaguzi ili watoto wetu wakauawe. Tumechoka kuzika watoto wanaouawa kwa sababu ya CCM kubaki madarakani. Watoto wetu wanafanywa kafara ili CCM ibaki madarakani. Hatutaki tena. Hatutaki tena uchafu wa kazi iendelee. Hatutaki tena. Kwa hiyo jukumu letu sote wananchi, sio wana Chadema, wananchi, tushurutishe mabadiliko ya mfumo wa kikatiba na mfumo wa uchaguzi wa nchi. Tushurutishe kwa sababu mabadiliko bila shuruti imeshindikana. Miaka 34 tunaomba bila shuruti imeshindikana. Sasa inabidi tushurutishane. Jukumu letu ndugu zangu ni hilo. Ni jukumu la sisi wenye vyama, ni jukumu la wasiokuwa na vyama, ni jukumu la viongozi wa kidini, baba askofu na baba shemasi na mama bishop. Nyie viongozi wa kiroho mnaambiwa hivi, mhangaike na roho zetu ziende mbinguni. Naambiwa msihangaike na ya dunia, msijishughulishe na siasa. Mnanielewa? Viongozi wa kidini wasijihusishe na nini? Sasa unajua watu waongo ni waongo tu, na huwa wana kumbukumbu fupi. Nikimuuliza kaka yangu hapa, yeye anajua mambo mengi. Zamani mimi nikiwa mdogo kabisa, kwetu tulikuwa na redio, ilikuwa redio pekee ya kijiji ya mzee Lissu. Sasa nikiwa mdogo, kuna kipindi kinaitwa Leo Katika Bunge. Sasa kuna mbunge alikuwa anaitwa Padre Simon Elia Chiwanga, mbunge wa Dodoma mjini, au sio? Au sio mzee Aluta? Baadaye akaja mbunge mwingine anaitwa Padre Severini Supa, mbunge wa Dodoma mjini tena, alimng'oa Padre Chiwanga. Baadaye akaja mbunge anaitwa Padre Paulo Misigalo wa Tabora. Mpo? Padre Misigalo, mbunge wa Tabora mjini. Baadaye karibuni karibuni hapa wakati wa mageuzi kukawa na mbunge anaitwa Askofu Peter Mwamasika wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, mbunge wa Dodoma mjini tena. Baadaye wakaja wengine wanaitwa kina mchungaji Israel Natse, mbunge wa Chadema Karatu, mchungaji Peter Msigwa, Chadema CB Iringa mjini, Mchungaji Gertrude Lwakatare viti maalum. Leo kuna Askofu Gwajima Kawe. Hawa wanaotuambia viongozi wa kidini msiingie kwenye siasa, wana akili timamu hawa? Eh? Eh? Nyerere aliwaruhusu kina Padre Chiwanga na Severini Supa na Padre Misigalo. Hawa wababaishaji hao wanataka viongozi wetu wasiingie kwenye siasa, na sisi tunawakubalia. Ukweli wa Mungu ni huu: katika nchi zetu hizi za Kiafrika, sisi ni watu wenye imani sana ya kidini. Viongozi wetu wa kidini wana kauli kubwa kwa wananchi. Wakiitumia kauli hiyo, wakitumia imani hiyo, wanaweza wakaongoza mageuzi. Ndivyo walivyofanya Kenya. Ukizungumza habari ya demokrasia ya Kenya, ilitokana na kazi ya Askofu Mkuu Dr. Timothy Njoya wa kanisa la Kianglikana na Askofu Mkuu John Henry Okulu na Askofu Alexander Muge. Aliuawa na Moi, alitengenezewa ajali kwa sababu alikuwa anaongoza mageuzi. Ukizungumza mageuzi, demokrasia kwa Kongo hapa, walimuondoa Joseph Kabila, sio? Walimshinda uchaguzi kwa sababu Kongo aliyeongoza mageuzi Kardinali Monsengwo Pasinya, askofu mkuu wa Kinshasa wa kanisa Katoliki na mmoja wa makardinali wakubwa kabisa Vatican City, marehemu sasa. Ukizungumza mageuzi Afrika ya Kusini, unazungumza askofu mkuu Desmond Tutu, askofu mkuu wa Cape Town na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana la Kusini mwa Afrika. Ndio walioongoza mageuzi, ndio walioongoza mapambano ya demokrasia. Viongozi wetu wa kidini, msikubali huo uongo kwamba msishiriki kwenye siasa. Msikubali huo upuzi wa kuambiwa msishiriki kwenye siasa. Muongoze mageuzi. Kama Kardinali Monsengwo Pasinya aliongoza mageuzi, alipungukiwa nini kwenye ukardinali wake? Alipungukiwa nini? Kwa msikubali hizi hoja za bure bure hizi. Sasa naomba nimalizie. Naomba nimalizie kwa sababu nasikia kuna ng'ombe kadhaa wamehukumiwa kifo leo. Kuna swala la muda. Swala la muda, tunaambiwa hivi. Sasa huu muda uliobaki huu mpaka uchaguzi mkuu, mbona ni mfupi sana? Hautoshi ya mambo yote unayosema yakafanyika, au sio? Si ndivyo wanavyosema? Mwaka 91 Nyalali aliposema tuunde tume huru ya uchaguzi, walisema hii kazi mpaka mwaka 95 uchaguzi mkuu, mbona muda mfupi sana? Kulikuwa na miaka 4 walisema muda ni mfupi. Leo imebaki miezi na wanasema muda ni mfupi. Mimi nawauliza watu wa Ikungi, nawauliza Watanzania, hivi ratiba ya uchaguzi imeandikwa na Mungu? Imeandikwa kwenye mawe kama zile sheria za Musa? Imeandikwa na binadamu, sio? Kama imeandikwa na binadamu haiwezi kubadilishwa kweli? Kama ni lazima tubadili ratiba ya uchaguzi ili tufanye mabadiliko yote yanayohitajika, itakuwa jambo jema kubadilisha ratiba. Na katiba yetu inaruhusu.
Katiba yetu hii ya hovyo hii inaruhusu kubadilisha tarehe ya uchaguzi kama kukiwa na hali ya hatari, kama kukiwa na dharura. Bunge litaahirisha uchaguzi mwaka mmoja, bado dharura haijaisha, litaahirisha mwaka mwingine na mwaka mwingine na mwaka mwingine, mradi lisiahirishe zaidi ya miaka 5. Kwa wasituambie kwamba muda umebaki mfupi, tuwaambie kitu muhimu ni kutengeneza mabadiliko ili tuwe na chaguzi safi. Kama hiyo kazi inahitaji mwaka mmoja au miwili, tuko tayari kuahirisha uchaguzi mwaka mmoja au miwili, tufanye hiyo kazi ya kuweka utaratibu bora. Wasituambie muda. 91, narudia kusema, ilikuwa imebaki miaka 4, wakasema muda. Tusikubali maneno ya uongo, tusikubali kubabaishwa babaishwa. Kwa tunaposema ndugu zangu, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, maana yake ndio hiyo. Tukapambane, tukashurutishe, tukafanye nini? Tukapate mabadiliko. Na hii inamhusu kila mmoja wetu. Inakuhusu na wewe mzee Alute na CCM na wana CCM wako wale wa zamani. Hili jambo linahusu kila mmoja wetu. Kwa kama jirani yako bado ana sita sita au ndugu yako bado anaogopa ogopa, mwambie hivi, haya maneno yako kwenye maandiko matakatifu, Baba Bishop. Kuna maneno yanasema hivi, hili jambo linakuhusu, inuka, inuka ukafanye kazi. Nafikiri anasema mambo kama haya. Hili jambo linamhusu jirani yako, linamhusu ndugu yako, linamhusu mwanao, linamhusu babu yako na bibi yako na shangazi na nini. Waambie hili jambo linakuhusu, inuka, twende tukatafute mabadiliko ya nchi hii, twende tukashirikishe mabadiliko ya nchi hii. Sawa sawa jamani, imeeleweka hiyo? Sasa ni muda wa kwenda kupata yale manufaa yanayotokana na wale ng'ombe walioshughulikiwa. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu zangu, nawashukuruni kwa kuja, nawashukuruni kwa kupokea wageni wetu hawa. Na sasa naomba tusimame tuagane, halafu tukale.